KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho. E bana, mambo ni aje mdau wa KASACO Media, sema nini, nawapenda sana cause nilikuwa nimewamisi ya vitu kama hivyo, na leo katika siku ambazo zimebarikiwa nimekutana na vijana fulani hivi amazing sana kama unavyowaona, au sio? Nimeamua kualika kwenye stori zetu. Ndani kati ya stori zetu tutakwenda kuzungumzia pia kuhusiana na mabinti, why mabinti hawajishughulishi, wanakuwa ni wavivu sana kwa kujishughulisha, ya vitu kama hivyo. Lakini pia tupo na msanii wetu hapa pembeni, mtakwenda kumfahamu kama ninavyowaambiaga. Kempo kuna vipaji vingi sana na vipo vya kutosha kweli, so watu wanazidi kuja tu, wanazidi kuja tu, yani vitu kama hivyo. Yani ni nyie sasa wawekezaji, au sio bana? Ni aje, mko poa?
Ni
Sana.
Nawaona jamani, mishe zinasemaje lakini? Mko poa kabisa. Sema nini, mi nataka wajitambulishe wenyewe kwa majina yao, sitaki niwaingilie kwa utambulisho. You know, kila mtu ana AKA yake. Vitu kama hivyo. Sijui nianze huku au huku, so ngoja nianze huku hapa. Kwa upande huu hapa. Sema kitu kingine ambacho hujui, leo nimetembelewa na mtangazaji. Mtangazaji mwenzangu, vitu kama hivyo, japokuwa TV tofauti, lakini pia ni mtangazaji naye pia, mkono wangu wa kulia huko ni mtangazaji naye pia. So leo nimeamua kumwalika kwenye story zetu ili mradi tuweze kuzungumza mawili matatu, au sio? Naanza upande huu hapa uweze kujitambulisha.
Eh bwana, ngoja kwanza niwasalimu. Eh bwana, mambo vipi wadau wa KASACO?
Yes.
Yu hapa ni Jero Grandi tokea TV yetu ya One Day Yes.
Yes.
Siku leo nimealikwa na Black Beauty.
Black Beard, yeah, of course.
Ndio nimealikwa hapa. Leo tuje tupige mastori kuhusiana na wasichana ambao washughulishi na kazi zote zile za hapa kwetu.
Yeah. Ndiyo.
Na nimewaletea msanii wetu hapa, ametoka kwenye kundi, atajitambulisha mwenyewe.
Yeah, of course.
So ningewaambia tu kwamba watu ambao hawajawahi kufuatilizia media yangu ya One Day Yes, fanya kama una subscribe, una like, una comment ili uzidi kupata update zetu nyingi zaidi na zaidi. Utakuwa umetisha zaidi.
Yeah, mambo ndo kama hayo. Nakwambia ametoka kwenye One Day Yes TV, vitu kama hivyo. Ni mtangazaji pia kama mimi hapa. So nimeamua kualika wote yani. Ndio ile nakwambia alika pia na wewe ualike, au sio? Ndio kitu ambacho amekifanya hapa. Nimemwalika pia naye kaalika, lakini ni jambo zuri kwa sababu inapendeza zaidi kwenye stori zetu. Mwe kama watu 3, 4, 5 hivi, inapendeza hata 10. Mnapiga mastori zetu nini, mnachangiza mawazo. Huyu anaongea, huyu mwingine anaongea, vitu kama hivyo. Tunakwenda kwa msanii wetu sasa, vipi?
Safi.
Nani vile wa kuitwa?
Mimi naitwa Dafari OG, Big Crocodile, na siku hizi wapenda kuniita Mamba.
Jamani, hivi jamani, wewe umejisikia
Jina kali hilo tu inatisha ise. Nilisikia yaani kulishika ndo kuna ugumu hapo.
issue? Yaani mimi mpaka sasa hivi sijui nimekariri sijui ipi, sijui Dafari ya ile.
Fanya kama repeat, fanya repeat.
Sio hivi mnyama.
Yeah.
Mimi naitwa Dafari OG, Big Crocodile, na siku hizi wapenda kuniita Mamba.
Ndi mamba krokodari sijui kuita mamba.
Twende Dafari OG, Big Crocodile, wapenda kukuita mamba.
Sasa majina yote hayo ni watu ndo wanakupea au ni wewe tu ndo unapenda kujitunukia majina hayo?
Unajua kadri unavyozidi kufanya kazi, hata kama uko na ile haja ya kujiita jina fulani, lakini watu wanafaa kuangalia da kwa kazi ya yule jamaa, Mamba inamfaa.
Sorry kidogo, sorry kidogo.
Mamba inamfaa.
Dafari OG. Ile ni jina ambalo ulipewa na wazazi, ulipewa na ulimwengu, au ni jina lako ulijipa peke yako?
Au na mimi jina langu la wazazi nilipewa ni Pascal.
Pascal.
Ulikuwa na jina kali tu, ulijiwekea kazi we.
Jina kali afu unaliacha kabisa lipite tu.
Ya, ni kweli. Cause nini? Si unajua asilia nyingi ya Wabembe tunarithishwa majina kutoka kwa mababu nini.
Ya, ni kweli.
Sasa babu yangu mwenyewe Pascal ambaye mimi ni mrithi wa jina lake.
Ndiyo.
Yeye mwenyewe alikuwa ni star fulani hivi.
Wow, jamani.
Akaacha Pascal akajiita jina sijui la msanii ule wa Kongo wa zamani Luambo.
Luambo.
Madilu. Yeah. Sasa na mimi nikaona kwa nini yeye kama aliacha la Pascal akaja na jina la Luambo.
Akachukua lingine.
Kwa hiyo na mimi si jina langu.
Kuona wewe ukaona ngoja na mimi nibadilishe kabisa.
Ya, nikaja na Dafari OG. Lakini kulingana na kazi ninavyozidi kufanya kazi watu wakaona kwanza kama kuna simba kuna tembo kidogo anafaa kuwa mamba.
Ndiyo. Si ukichekishia Simba tayari yupo, sijui mbuzi yupo, chui yupo, ko kamua ujipe hapo.
Kweli hapo mwanangu. Nimekubali sana. Yupo kuna mtu ajiite sisimizi. Ah, ni kweli.
Ya, inawezekana. Vipi na wewe huna mic A yale unajua tena?
Mimi sina AKA. So jina langu ni ile ile ndo linatambulika. AKA yangu ni Brand.
Brand.
Yeah.
Kwa mtu akikuita brand fresh.
Fresh unyama. Sema sasa hivi hapa kwetu tuna brand wako wengi.
Labda
So nimekuja kuangalia hapo awali nilikuwa pendelea kujiita Mr.
Brand wapo wengi.
Brand, Mr.
Ndio.
Mabrand. Nilikuja nikaangalia hapa kuna Mama Brand, pana dogo, pana Topaz ka brand kadogo sana kuja kuangalia.
Yeah. Ukiangalia sasa kwa wanawake ndo kabisa wamejaa mabrand.
Ya, nilikuwa acha nijiite brand kwa sababu inatosha.
Jamani. Brand tu yenyewe.
Mwisho wa siku utasikia watu wengine wanaanza kuta mimi najiita Jero brand, unajua.
Eh.
Unajua tulikuwa afu ikija nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii nakuja naandika Jero TZ nini, kwa sababu kule kwenye TikTok yangu naandika Jero TZ kabisa pale.
Ndio. Eh. Ndio. Wow.
Nakuja kuangalia upande mwingine Facebook yangu Jero TZ.
Mm.
Sasa kipindi fulani nataka ni kipindi nimepoteza simu, maana nimepoteza simu siku nyingi.
Yeah, of course, ndio.
Nimepoteza simu siku hizi. Kuja kuangalia TikTok yangu mazingira jinsi ninavyokwenda.
Okay. Mm.
Kuja kuangalia Majero TZ tupo hivi. Mimi ni wote hapa.
Noma.
Tumejaa.
Uelewi.
Nikasema hapa.
Ah.
Hii kali, hii kali.
Ndio.
Nikasema basi acha basi tujende nayo hivyo. Nikaja nikabatisha akaunti yangu nikaangalia maendeleo.
Mm.
Akaunti yangu inaenda vizuri, lakini mambo tu hayajakaa vizuri kwa upande wangu, kwa mazingira ya visimu vyetu, si unaelewa tena.
Eh, lakini inabidi yakae vizuri.
Lakini uhakika mambo yatakaa vizuri.
Unajua sasa hivi michongo mingi ipo kwenye phone.
Yeah.
Kila kitu kinaenda kwenye simu sasa hivi, yeah. Hivyo yani hadi hata kazi nini simu ndo inafanya hivyo, yani inakaa.
Inakaa. Mashabiki zangu kama wamenimisi, ambao kwa mbele waangalie mazingira.
Lazima
Ya, unajua mashabiki
inabidi sasa watafanyaje sasa ndo hivyo kama wamekumisi, so wanafanyaje ili wakupate? Ndo hii shughuli iko hapo.
wanafanyaje kulipata wakati msela wangu wewe upo hapa?
Sasa hujaniambia. Inatakiwa sasa unijuze, unipange tunafanyaje ili uweze kupata phone.
Wewe mashabiki zetu tunakuja kuniambia bwana huyu Jero TZ sijui vipi anatokea tu tufanye mazingira. Unawacheki tuna bless number hapo.
Au sio?
Unajua tena. Wa bless number tu waziweke pale wewe mtafuta.
Ah.
Unajua mchongo ni simu. Simu ndio kila kitu.
Yeah, ndo kila kitu sasa hivi.
Basi tukuje tugusie katika masuala ya wanawake ambao kwa masuala yetu
Yeah, of course. Kwa wanawake ambao hawajishughulishi. Lakini pia mimi ningependa kuzungumzia rika zote. Lakini kwa upande wa vijana, upande wa vijana wanawake pia na wanaume. Lakini sana sana ni upande wa wanawake pia. Unajua kwa sasa hivi, kwa stage tuliofikia sasa hivi, sio ile mwanamke labda umtegemee mwanaume sana kivile, au mwanaume sijui umtegemee mwanamke, na haijawahi kutokea mwanaume kumtegemea mwanamke, hiyo haipo. Sawa. Lakini kwa sasa hivi yani ni wote tupambane. Kama ni mwanamke jishughulishe, kama ni mwanaume jishughulishe. Lakini sana sana unajua tuzungumzie kwanza ya hapa nyumbani kwetu. Tusiende nje, sawa?
ya hapa kwetu.
Hapa nyumbani kwetu mabinti wamelala sana.
Vipi kuna mdada kulisema kama sikosei kuna wadada kama wangapi walikuwa ni nao ni mahosti.
Yeah, of course mahosti, of course ni kweli. Tulikuwa of course nawafahamu.
Nasi unawajua wote.
Majina sasa ndugu yangu, unajua sasa hivi ma AKA imekuwa nyingi, utakuta mtu jina halisi analiacha, anajiita sijui fulani fulani, sijui deep, kuna yule anaitwa sijui deep, sijui deep kama dipe kama nani yule kwenye nanili sijui GPS TV ya yule mdada yule asikiki tena.
GPS Askiki.
Sasa hivi kuna yule mwingine anaitwa nani yule alikuwa kwenye TV gani ile?
Drama.
Sijui ni drama.
Kuna mdada fulani ambaye alikuwa drama, maana kipindi uzinduzi wa drama ndio siku ambayo nilipoteza simu yangu.
Mm.
Yeah. Mdada huyo hata mimi kipindi cha sherehe ya follow, kipindi ni mtu wa follow anatoka nje tulikuwa nao, tulikuwa wote pale.
Yeah, of course.
Ndio nikasema vipi mbona mdada mje mpya katika masuala yetu ya utangazaji?
Mm. Yeah.
Akasema, akaniambia mimi natoka kwenye nani Drama TV.
Mm.
So nikamwambia basi karibu karibu, nikasema na mimi
Alafu ujue huwa tunafahamiana kabisa, ukijua ukimwona huyu hapa ni mpya huyu.
mwenyewe.
Huyu hapa mpya kabisa.
So unajua kwenye viklipu vyetu lazima tuna tumeweka status nini, lazima utajua tu.
Yeah, of course hiyo ipo. Hiyo ipo kabisa. Lakini mpaka sasa hivi wapo kimya, yani hamna anaisikika kabisa, wote wametulia kimya. Ukiachana hata na hao pia, kwa mabinti wengine tu ambao wapo yani nyumbani hawajishughulishi na chochote kile, labda kinaweza kikawaingilia au kikawaingizia viji 200, 100, unaona. Na hii sijui inatokana na nini, labda mnaweza mkajua.
Mimi nataka nikwambie kitu.
Mm? Mm.
Nimepata wazo sababu wengi wao hawajajua hii kazi vizuri.
Okay.
Ningeomba tushirikiane kwa ajili ya kuwatengeneza kwa masuala ya kazi ya host, maana host unatokea tuwe kuwe rika zote.
Mm.
Mwanamke, mwanaume.
Yeah.
Sasa hivi wanaume tumejaa. Sasa hivi ndio kwa sasa hivi wewe ndio umeshika nafasi yako peke yako.
Wanaume ni wengi sana, yeah, of course. Yaani mimi nipo yani mimi kama jamani. No, nasema jamani mabinti wenzangu.
Au unajisikia kuwa mwenyewe kwenye mazingira?
Hapana, unajua bana kwenye sekta ya kupambana, ukiweka mambo ya aibu, ukiweka aibu mbele kwenye swala la kupambana, utafeli, hautofika mbele.
Yeah.
Unaona?
Imagine mwanzo mwanzo kama unakumbuka hapo awali ukiwa kwenye ukumbi wa watu umepewa mic.
Ndio. Ndio.
Hoji mtu. Yaani kipindi afu huyo mtu mjui.
Umfahamu nini, hujui kila kitu kuhusiana naye.
Mtengenezee contact ya haraka haraka.
Mm.
Wewe sema kwenye macho ya watu kwenye sherehe. Mike mguu mara kama una
Au kai, moja haikai, mbili haikai.
yaani ukai. Unakuwa Mpaka unafikia tu kwamba mimi director wangu nimeshindwa, chukua mic yako, nani yako mimi nimeishia.
Noma sana hiyo. Lakini kila mwanzo huwaga ni mgumu.
Yeah.
Mwanzo wote huwaga ni mgumu. Hamna ambaye alianza na akafanya vizuri.
Ni kweli.
Kila mtu ana changamoto. Anakuambia bana mimi nilianza hivi lakini mwisho wa siku ilikuwa ni ngumu sana. Mwingine anakuambia, kila mtu atakwambia changamoto yake.
Imagine Nasibu Abdul Mondi mwenye vitu vyake.
Ndio.
Ya yeye kuna watu ambao waliona kuwaso kwake.
Yeah, of course.
Yaso sana kabisa, nimesema mazingira yake yalikuwa ni magumu, alipambana mpaka akafikia hatua kuacha shule kwa sababu ya masuala ya music.
Ndio. Yeah.
Na sasa hivi ana kiwango cha juu, sasa hivi ni brand,
I see. Noma sana, brand kubwa. Yaani achana tu na brand kubwa yani.
sasa hivi anatambulika duniani.
Duniani, ulimwenguni anatambulika.
Basi poa.
Tumwambie kwanza kijana Dafari hapa.
Inatakiwa nifanyeje kwanza? Nieleweshe kuhusiana na mazingira.
Ndio.
Unasema kuwa eti mabinti siku hizi wanataka kujituma wajishughulishe.
Hawajishughulishi, yani kweli.
Tuzungumzie kwenye swala la uhosti. Yeah. Tuseme hapo awali kidogo. Binti yeyote yule kuja kujiadi kwenye mambo ya uhosti, walikuwa wanaonekana ndio wale mabinti ambao hawatulii.
Ndio. Ya, hawajatulia.
Kwa hiyo sasa inawawia ugumu sana kufanyaje? Kujiingiza kwenye industry ya mambo kama haya.
Je, una uhakika?
Hiyo ni kweli. Kozi hata ukiangalia hata kama video vixen yao.
Sema ndio.
Zamani ilikuwa ni ngumu sana kuwapata. Kozi wazee unasikia mtoto fulani naye anaingia kwenye
Wanaogopa. Yeah, sema wazazi wetu na wenyewe inakuwa ni kipengele na noma sana.
Na kuna kitu ambacho nataka niongee kitu kimoja, kuna tofauti wa kuwa usemaje?
video vixen.
Haya, kama tulivyoongea hapo.
Video vixen. Yeah.
Na utofauti wa kuwa host, utofauti upo kwa sababu host ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mtu ambaye anavalia mavazi kabisa, mavazi ya heshima. Sasa kutaka kwa mwanamke mwenyewe. So kuhost sio kwamba unakuwa ukitoka hapo tu kwamba unakuwa unajiuza nini na nini. Hii ni kazi. Na kama ni kazi ambayo inatambulisha, ni kama si ndio tunatambulisha kioo cha jamii, tunatazamwa hapa, kila mtu anatutazama.
Ndio. Yeah.
Ukisikia pale pana sister fulani, pale pana fulani, pale pana fulani, wanafanya vizuri kwenye kazi yao.
Ndio.
Sema nini?
Yeah.
Ndio.
Kwa hiyo mielewo iko hivyo. Lakini sasa sijui mazingira nyumbani wazee kama wanaelewa hivi.
Wazee wetu ni wagumu sana kuelewa kwenye kazi ambazo tunazifanya.
Wazee wetu wana mila za zamani.
Sasa zamani ni mazingira tu ambao wameshajijengea.
Mila hamna, wana ile mila ya zamani. Ile mila kwamba sijui mtu atakiwa uvae hivi, utakiwa uvae hivi. Imagine, maana nimevalia kisuruali, visuruali vitu ambavyo vinasemaga kwamba ni
Jeje anakwambia bwanga.
zamani mzee wetu ukivaa hivi mzana kwa sasa anaanza kumzaza kwa unaweza kuvaa vya hivi.
Anasema
Mzee anaanza kuvaa vitu vya vitambaa nini?
Na ukivaa pia ya kubana na yenyewe shida.
Shida.
Anakwambia nyie vijana wa siku hizi sijui nini mambo mengi.
Hamueleweki. Cheki Dafari amevalia kiki kipenzi kizuri kimekalia mazingira.
Unaona? Kijipensi chake hicho hapo.
Dafari, ngoja kwanza niulize kidogo. Kipenzi kimechukua shilingi ngapi?
Kawaida tu ya hapa.
Kawaida sasa tunajua ni kawaida, kimegharimu shilingi ngapi?
Tunaanza kujajiana sasa hapa au
Yeah, kama 28.
28.
Yeah, kawaida.
Unakuja hapa, hichi hapa ni vile ambavyo kipindi hiki kimetoka toka, maana kiasi kuna muda uone kishaanza kupauka. Hiki kimechukua 20,000, 25 hichi.
20,000 kwa mmemechia.
25. Shia.
Okay, ni vizuri sana lakini pia nirudi kwa
Unakuja na upande wako. Mimi hapa tunamalizana hapa.
jamani, kwa tunamalizana hapa hapa.
Cheki hapa. Hii suruali ni shilingi ngapi?
Jamani.
Hapo suruali ya kiume. Usidanganye, suruali ya kiume. Hamna.
Hapana bana, unajua sasa hivi kuna baadhi ya nguo ambazo zinatoka sasa hivi wanatolea ni ya kiume na ya kike pia, japokuwa zinakuwa zimefanana lakini pia wanatofautisha ya kiume na ya kike, zinakuwa zinaishi kama hivyo. So hii hapa ni ya kike. Ushawahi kumuona mwanaume amevaa nguo ambayo ipo hivi?
Wapo.
Yeah, ndio wapo lakini sasa sio sana. Yaani siende sana. Mimi sijavaa bei sana. Unajua unaweza ukavaa nguo ya bei lakini isikutoe.
Ni kweli.
Kuna kule kupendeza na nguo, ukavaa nguo za bei kali lakini zisikutoe, vitu kama hivyo.
Ya mtoto.
So mimi nachukuaga vile vya bei bei, bei ya kawaida tu, yani ya kawaida tu.
Chini chini.
Kiji 20,000 hichi hapa 20, hichi hapa chenyewe hapa nimeagiza 35, vitu kama hivyo. Kofia hii hapa 20.
Hela ndio kusikia.
Labda unataka na necklace na yenyewe pia niongee hii.
Yaani necklace yenyewe 100,000. Sasa ni kwa kila kitu.
Hii hapa 50 tu, hapa nimechukua 50 tu hapa.
Hela ndefu.
50 vitu kama hivyo.
Sikia tunatuona sisi hapa. 20 hapa nakuja kucheki hapa ikiisha mtumba kimechukua 7,000 hichi.
Amna. Ni kubwa hiyo. Unajua kwa mabinti kama tunavyozungumzia mabinti ambao hawapambani, hiyo 7,000 unayozungumzia hapo sijui 7,000 sijui 20,000 ukimpa anakushukuru sana.
7,000.
Kwa sababu ni mtu ambaye
Sasa
Ananishukuru sawa, ananishukuru sawa.
anakaa anasubiri apewe tu.
Kuna ile ambao unasema unasubiri upewe. Kuna siku ambao wanasemaga hivi mkulima ni mmoja na achagui jembe, lakini walaji ni wengi.
Hachagui jembe. Walaji ni wengi.
Tushapata msemo.
Yeah, of course ipo hivyo.
Ukija kuangalia imagine kwenye masuala ya kazi, unaweza kuondoka mbless mtu ukamtoa kidogo wa familia.
Ndio.
Na unatakuwa tamaa kila day umpe, anashindwa kuelewa kama na wewe una majukumu. Wewe una majukumu yako.
Yeah, of course, tena mingi sana.
Unajua wanasemaga hivi, kuna kula, kuvaa ili onekane katika taswira ya watu.
Ndio. Ndio. Yeah.
Na hizi kazi zetu tunaomba sana uwe kwanza mtu unazingatia muonekano.
Muonekano yani ndo kila kitu. Yani mtu akikuangalia hivi, kabla hata hujajitambulisha mwenyewe anasema huyu kama sio fulani ni fulani.
Huyu mwenyewe.
You know, ipo hivyo. Hey.
Tuambie kwenda Dafari, Dafari, Dafari vipi? Una mahusiano?
Mahusiano kuhusiana
Mahusiano ya wewe kuna mwanamke huyu.
ya kimapenzi.
Ya.
Ndio.
Unaweza kutuambia ipo single so sisi.
Mwenzio yupo kwenye mahusiano, yupo single. Hayupo single.
Unaweza kutuambia mahusiano yako sasa hivi yana muda gani?
Da, sema kitambo sana. Kuhusu kama miezi na ni miaka miwili.
Miaka miwili, watu wanadunda tu.
Unaweza kutuambia oh mwanamke ni nani?
Sema mjomba. Sasa mpenzi wangu ya.
Hiyo ni secret yake, secret yake.
Sijawahi kumweka public ya.
Inawezekana, ya sawa, inawezekana kumtambulisha au kunajua vijana hapa kuna bado watu wanatazama Dafari kumbe ana mwanamke kwenye mahusiano tumjui jina lake.
Mambo ya public ya.
Kesho kesho kutwa unakuja kukutana na shabiki wako, jamaa anatoka na demu wako.
Inategemea, unajua sasa nimsaidie hapo, inategemeana. Naona nataka kuingilia sana. Inategemeana na wanavyoishi. Kama alivyokuambia ndani ya miaka miwili, ndo anadumu, amedumu na bado anaendelea.
Yani kweli.
You know? So hapo
Mama upande kwako, upande wako. Hii inakuja upande wako.
inakuja upande wangu nini tena?
Kwako wewe una mchumba.
Mimi
Single for real.
mambo jamani.
Single for real.
Sipo. I'm single girl.
Wewe single again. Okay. Mimi naweka vitu vyangu public. Mimi nipo single. Sasa hivi mwezi wa kwanza ukienea, mimi ndio naeneza mwaka mimi kuwa single.
Jamani.
Nimeachana na mwanamke wangu mwezi wa kwanza tarehe 13.
Au ndo ile ulimwacha kwa sababu hapambani kama wanawake ambao hawapambani.
Siku moja kwa masuala ya hivyo, kwa sababu yeye ni mwanamke ambaye
Maana sasa hivi kuna wanaume ambao wanataka mwanamke ambaye anapambana, mwanamke ambaye ni shupavu, anajipambania kwanza mwenyewe, anajua kupambana, anajua kutafuta.
mimi kwenye maisha yangu sidanganyi. Mwanamke kila akipata bajeti yangu mimi kumhudumia, ni mwanamke ambaye ninampenda, ndio nilikuwa namhudumia kile kitu ambacho anachokitaka.
Ndio.
So huyu mwanamke tuliishi naye sana, lakini mazingira fulani akafanya mimi naye tukaachana. Naye sasa hivi ashakuwa mambele.
Ndio.
Ashakuwa mambele. Ila sitamtaja jina.
Ulizingua. Mngekuwa naye hivi.
Mimi mwenyewe God akibless tu, inawezekana mimi napanda.
Unapanda. Au sio?
So nikifika kule mimi naye lazima nionyeshe maajabu yangu.
So Dafari kama Dafari, wewe unasemaje kuhusiana na hili swala la wapambanaji kwanza? Kwa vijana, mimi nimesema kwa rika zote, kwa vijana wa kike na wa kiume, unahisi wanafelia wapi? Kuhusu swala la kupambana?
Sema kuna kitu kimoja watu wanashindwa kuelewa.
Ndio.
Upambanaji upo kwenye njia nyingi. Yeah. Wapo madalali, wapo hivi, wapo hivi.
Yeah, of course.
Sema nikiangalia mazingira hapa nyumbani kwetu, watu wengi wanategemea kupewa kama alivyozungumza Blaza.
Ndio. Ya kupewa yani.
Yeah. Na ukitegemea kupewa lazima lawama ziwe nyingi. Fulani hajanisaidia hela, kwa hiyo inakuwa ni anashindwa kujielewa majukumu yake ni yapi, anatakiwa pambane ili naye afikie maeneo ambayo yule jamaa yupo.
Na
Sema sasa tukizungumzia kwa mabinti zetu ama masista zetu hapa, wanapenda sijui wanaita brand.
my sister, yeah, of course. Brand sana.
Sasa hiyo brand ya mtandaoni na una hela nguo na azima, nashindwa kuelewa.
Au na ila sana boyfriend.
Kuna wengine wanatumia kuja kuna wakati kuna wengine wanatumia brand ile kwa sababu wamevaa inaonekana
Yeah.
Yeah, brand.
brand.
Alafu kwanza hebu subiri kwanza na hii brand. Maana brand ni nini kwanza? Maana kuna ile mtu kweli akivaa kama ulivyozungumza hapo, yani akivaa vizuri tu anajikuta mwenye brand, vitu kama hivyo, so huwa sielewi yani.
Brand kwa sisi ambao
Ukiwa na hela pia ni mtu wa brand. Ukiwa sijui nini yani sielewi.
kwa sisi hapa kwa mimi najua brand ni yule mtu ambaye anafanya kazi ambazo ni inamtambulisha kwa kioo cha jamii. Kwa mimi ninavyojua.
Ndio. Okay.
So wengine wanajiita brand, sijui hata maana wanajiita brand nini, sijui maana yao kifupi. Mimi huwaga napenda kufuatilia kazi nyingi sana za wasanii hapa kwetu, za media za hapa kwetu na za media za nje na watu wa nje.
Ndio. Ndio. Ndio.
So ile inakuwa kitu fulani ambacho kinajengea kitu fulani.
Okay.
Na sasa nakubali sana. Kuna watu cheki.
Sasa unajua nini? Ngojea. Watu wanazungumziaga brand wao wanashindwa kuelewa brand ni nini.
Yeah, of course.
Imagine kwanza ukisema sema hujatumia brand ya nani ya media yako. Sasa kwa mfano hiyo Kasako hiyo.
Yeah, Kasako.
Yeah, sasa mnatumia yale madude fulani.
Yeah, malogo, logo zile.
Yeah, zile logo zile.
Yeah.
Yeah. Mtu kwa kusoma.